Maandamano ambayo yalianza kwa nyimbo za kusema one term upande wa Ngong kama hizi, yalimalizia kwa risasi upande wa Ngong Town, mahala ambapo wananchi wanamiminiwa risasi kama majambazi. Wananchi ambao walikuwa wanaandamana wanamiminiwa risasi, ambapo tunavyozungumza sasa hivi watu zaidi ya 20 wamethibitishwa kufariki upande wa Ngong. Hatujui kote nchini idadi itakuwa ngapi. Idadi inafichwa, lakini kusema ukweli mambo yalikuwa kama haya.
Polisi wamekimbia, polisi wametoroka wakaenda. Polisi have run away. Ngong is very bad. Polisi wametoroka wakaenda. Polisi wameenda jamani.
Aliyekuwa mwakilishi ama aliyekuwa seneta wakati mmoja ama aliyeteuliwa kuwa seneta na chama cha UDA wakati mmoja akasimamishwa baada ya kumkaribisha Daktari Fred Matiang'i nyumbani, Seneta Gloria Orwoba alikuja kwenye mitandao yake ya kijamii akachapisha kwamba idadi ya wale ambao wameweza kuuawa upande wa Ngong Town imeripotiwa kufika watu 20 na bado idadi ile inazidi kuhesabika, idadi ile inazidi kuongeza. Je, mchezo wa William Ruto ni upi? William Ruto amepanga nini hichi? Kwa sababu aliweza kuandika kwa lugha ya Kimombo kwamba death toll in Ngong Town is reportedly 20 lives lost and counting dot dot dot. What is the end game, Mr. President? And even me, Mr. Eagle Ezra, I'm asking Mr. President, what is your end game? In Ngong Town, people started protesting. Was it wrong saying one term? Was it wrong for them saying one term? Watu walitoka manyumbani kwao wakienda kupigania maisha ya kesho, kizazi cha kesho, wakiwa na imani kwamba watarudi manyumbani. Wameweza kuuawa na kikosi ambacho kilikuwa kinatekeleza unyama kama huu. Kila squad kilionekana kikitembea kwa squad moja. Ni watu ambao walikuwa wanatembea na Subaru. Unanielewa? Subaru boys walikuwa wanatembea na Subaru na walikuwa na leader, na hawakukuwa wamevaa sare, walikuwa wamevaa nguo za kawaida na wamejifunika nyuso.
Kazi yao wakikupata ni kukupiga risasi papo hapo. Hao ndio waliweza kutuma Ngong Town wakaangamiza wananchi. Have you realized the difference between what they call police goons and the military? I did a video here nikakuonyesha jinsi ambavyo military walikuwa na escort, walikuwa wanasindikiza wananchi nyumbani kwa amani tu, na wananchi wameridhika, wako na amani kusindikizwa na military. Lakini DCI ambao wanatumia Subaru wanaua watu. Jamani, are we living in utopia? Are we in Kenya? And I'm still asking President Ruto, what is your end game? Because kipindi ambapo Rais Ruto aliingia mamlakani alituambia kwamba alivunja kikosi ambacho kilikuwa kinanyonga watu. Alisema kwamba alivunja kikosi ambacho kilikuwa kinanyonga watu na kuua watu na kurusha miili yao River Yala. Na akaweza kuunda kikosi chake ambacho Gachagua alisema kinasimamiwa tu, kiko jijini Nairobi. Ndicho hichi, angalia ikanda ya hawa watu ambao wanawaua watu.
Guy. Shit. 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 Woi. Ujue wameweka hii roadblock hapa.
Hawana shughuli ya sijui nini, tear gas.
Shit.
Kamera za simu zilinasa msafara wa magari aina ya Subaru yakiingia eneo la Kiserian, kaunti ya Kajiado. Magari yapatao 10 aina ya Subaru Outback na yaliyoonekana kwenda kwa kasi kubwa. Kikosi hicho kilionekana kuwa na ustadi mkubwa na kupokea amri kutoka kwa mmoja wao. Video zaidi zilionyesha kuwa walikuwa wamejifunika nyuso zao na kujihami kwa bunduki za hali ya juu pamoja na mapochi ya kubebea risasi.
Shuka chini.
Walionekana kufyatua risasi kuwalenga waandamanaji Kiserian na Ngong, na dakika chache zilizofuatia miili ya watu wawili inaonekana barabarani Ngong, na kila pahali walikopita vifo viliripotiwa. Watu wawili wakiripotiwa kuuawa Kangemi, watatu Ngong, mmoja Kitengela na Kamukunji mmoja. Jamaa mmoja katika kikosi hicho akionekana kutojihami na jukumu lake likiwa kutoa amri. Kikosi hicho kikionekana kuwa kikosi ambacho kimepewa mamlaka kufanya chochote kile pamoja na kufyatua risasi bila kuwajibika na kusababisha maafa ya waandamanaji. Pia hawakuwa na nia ya kumkamata mtu yeyote, bali katika video hii ambayo inaonyesha wakiwachapa jamaa wawili kabla ya kuwalazimisha kuingia ndani ya gari lao. Kikosi hicho kinavuta kumbukumbu ya maandamano ya Juni mwaka jana kuipinga serikali, ambapo kikosi hicho pia kilionekana kutekeleza mashambulizi Mlolongo, Syokimau, Embakasi na Kitengela. Kikosi hiki sasa kikiibua maswali ya je, ni kina nani haswa na wanaamrishwa na nani?
Hata wewe unazidi kujiuliza maswali jinsi ambavyo unazidi kujiuliza maswali bila majibu. Hichi ni kikosi gani ambacho kimeweza kutengwa cha kunyonga, cha kuua? Kazi yao ni kuua. Yaani eti sasa unaelekea kazini, unarudi nyumbani ukiwa na amani, leo umeua watu, si ndio? Na at the end of the month utapewa pesa uende kulisha familia. Do you think your family itapata laana? Kwa sababu you are feeding your family with blood money. Sasa unafikiria your family iweze kupata laana? Let us reason together bana. That is blood money. Watu wana bana Subaru.
By the way, wacha niweze kujiuliza hivi, watu walitolewa wapi? Si umeweza kuwaona? Si nimewawekea hapo? Si hata wewe umeweza kuwaona? Umeweza kuwaona vizuri. Hao sijaweza kuwaona nikawaweka hapo. Ladies and gentlemen, what about tukifika kura, ni nini ambacho kitatendeka? Kama sasa hivi ni maandamano tu yanaandaliwa ya Saba Saba na Ngong Town, watu wanauliwa tu. Watu wanauliwa tu kama siafu. Maisha ya wananchi tu yanachukuliwa tu kama kifo cha kawaida. Risasi zinatolewa. Ladies and gentlemen, where are we heading as a country? Penye tunaelekea siku nzuri. Let me tell you. Yeah, I'm telling you the truth. Penye tunaelekea siku nzuri, na uchaguzi bado hujaweza kupigwa, watu waibe kura. Ha? Alafu watoe wanajeshi. Ni kitu gani kinakuambia aweze akaiba kura alafu akafungulia wanajeshi? Kama leo ameweza kufungulia wanajeshi, wanajeshi walikuwa Naivasha wanasindikiza tu wananchi kuelekea nyumbani. Ni kitu gani ambacho kinakuambia hataweza kuiba kura alafu atoe wanajeshi, atoe kikosi chake kinyonge watu jijini Nairobi, wale watu ambao wanakataa matokeo ya uchaguzi? What is your take? This is not right bana. Kuua mtu is not right. Is not right bana. Si vizuri. What is your take? What is President Ruto's endgame? Asante sana kwa wale wote ambao waliweza kunichangia. Penye uliweza kutoa ziweze kurudi zaidi ya mara 4. Nilipigwa, bado nazidi kupata maumivu. Waliniumiza mgongo ambao nazidi kupata matibabu. Ladies and gentlemen, nilipigwa na goons ambao walikuwa na mishale Kisii County, wakaniumiza. Nilienda kuchukua video footage ya maandamano. Mzidi kuniombea, niko kwa kitanda hata kana kwamba tunazungumza. Mkiona nimetulia sijaweza kuonekana, jua maumivu yamezidi. Asante sana.